Na wawekezaji takriban 180 na wote hawa Watanzania wanaishi katika diaspora. Na so far kuna miradi mikubwa mitatu ya mwanzo tumeanza nayo kama hivyo, mmoja wa katani na samaki na tu katika hatua za mwanzo za mradi wa parachichi. Na vile vile kuna miradi mingine mitano iko mezani kwa ajili ya kupata marejeo. Sehemu ya kwanza ni hiyo, uwekezaji moja kwa moja sisi wenyewe. Lakini sehemu ya pili ni kutengeneza daraja kwa Watanzania, nyinyi mliokuwa ndani muweze kufaidika na soko la nje.
Katika mkakati wa Tanga peke yake kuwa na tani 65,000, sasa hivi Tanga tunazalisha tani kama 28,000. Kwa hiyo tumeongea na watu wa bodi ya mkonge tupate shamba la kama ekari 500 ambalo uwekezaji uanze mara moja, ili ndani ya miaka 4 wao shamba la Tanzania diaspora liwe linaongezea tani 1,000 zaidi kwenye mkakati wa kuzalisha mkonge. Na unajua wamezungumza maneno makubwa sana kwamba baada ya ule mkonge sio kuzalisha mkonge na kuuacha hapo, ni kufanya uongezaji wa thamani, value addition. Kwa hiyo hapo tunatarajia kwamba tutafanya uongezaji wa thamani kwenye mkonge kama kamba ambazo ndio jambo la asili, mkonge kama dawa, mkonge kama vinywaji, mkonge kama chakula cha mifugo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa hayafanyiki miaka 50 iliyopita wakati Tanzania ilikuwa mzalishaji mkuu wa mkonge duniani, ambayo sasa hivi yanafanyika.
Kwa leo hii wataona ekari 100 za kwanza, lakini malengo yetu ni kuwatengea hekari 2000, yani karibuni hekta 800, ili waweze kuongeza mchango katika uzalishaji wa si tu mkoa wa Tanga lakini kwa nchi kwa ujumla wake. Tunaamini kwamba wao kwa kuwa wamekuwa wako nje kwa muda mrefu, wamefanya kazi, huenda kidogo nguvu zao za kimitaji ukilinganisha na Watanzania wako ndani wao ni kubwa kidogo. Kwa hiyo tutatumia hiyo nafasi ya wao kuwa na nguvu kidogo ya mitaji kuja kuwekeza nyumbani na kuongeza kuchangia zile jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kutoka tani 100,000 na elfu, tani 37 kwenda tani 120,000 ifikapo mwaka 2025.